Karibu katika kipindi cha Ongea na Sophia Mwakagenda. Leo tutaongea juu ya ndoto, ndoto kwa watoto wetu. Familia nyingi sana zina watoto, lakini utakuta sisi wazazi hatuishi kwenye ndoto za watoto wetu. Mtoto unamuuliza, unataka kuwa nani? Anakuambia nataka kuwa pilot, nataka kuwa daktari, nataka kuwa mwalimu, nataka kuwa mwanajeshi. Watoto wana mambo yao mengi. Kuna mtoto mwingine ananichekesha anasema nataka kuwa bibi harusi. Ndio ndoto yake. Lakini sisi wazazi hatusimamii ndoto za watoto wetu. Mimi ni mwanasiasa, nataka mtoto wangu naye aingie kwenye siasa, lakini ni ndoto yake. Yeye anataka kuwa daktari. Mimi ni daktari, nataka mtoto wangu lazimisha naye daktari. Kuna daktari namfahamu, watoto wake watano wote ni madaktari. Siamini kama watoto wale walikuwa na ndoto wote kuwa madaktari. Sisi kama wazazi tuna wajibu wa kulea, kuwatamia na kusimamia ndoto za watoto wetu. Mtoto anapokuwa mdogo, tusimwache tu akasoma akaendelea. Mwingine hata yeye hajui ndoto yake, lakini wewe kama mzazi unaweza kujua huyu ana kipaji cha mpira, nimsimamie kwenye mpira, asome, lakini wakati huo huo nimpeleke akademi ya mpira. Hata kama hatuna akademi ya mpira, lakini nimsindikize kuangalia mechi mbalimbali. Tumwachie muda kuangalia michezo, lakini wakati huo ameshafanya assignment zake. Mtoto huyu anafaa kuwa mwalimu. Tunamsaidiaje ili awe mwalimu? Huyu mtoto ni mhubiri, anapenda sana mambo ya Mungu. Asome shule, lakini wakati huo unamsaidia kama mentor wake kufikia ndoto zake. Wazazi wengi sana tunatamani kuiga. Kozi ipi nalipa? Safari hii ukienda kwenye uchumi, uchumi unalipa. Uchumi ukianguka wa dunia, mtoto anabaki na cheti cha uchumi, lakini hawezi kufikisha ndoto zake. Mtoto anataka kuwa fundi cherehani, designer. Hizo ni kazi za kihuni. Unawezaje kuwa designer? Unawezaje kufanya mambo ya mitindo? Ni umalaya. Na tumekuwa na lugha za kukatisha tamaa sana. Unaweza kumguide mtoto wako kwa kipaji alicho nacho akafikia utajiri ulio mkubwa. Tunafahamu designer wengi ambao ni matajiri duniani. Tuna watu na mitindo wazuri sana ambao ni matajiri na wanavalisha malaisi, na leo hii wana fedha. Usimlazimishe mtoto wako akaishi ndoto ya wewe mzazi. Acha mtoto aishi ndoto ya kwake. Mtoto anaweza akatamani kuwa mwanajeshi. Wewe kwa kuwa unaogopa wanajeshi, haupendi jeshi, unamwambia hiyo kazi gani? Hiyo kazi haifai ya polisi, kazi ya trafiki haifai. Kwa sababu wewe tu una mambo yako wewe na trafiki. Mwache mtoto aishi ndoto yake. Tunashauriwa kama wazazi kuwanyoosha na kuwasaidia zile ndoto zao kuziweka vizuri. Inawezekana akawa anataka kitu ambacho wewe unafikiri si kizuri, basi kama kweli umefikiri hakimfai na umeona kitu kizuri kwake, jaribu kumshawishi kwamba sawa, pamoja kwamba unapenda hiki, lakini ukifanya hiki itakufanya bora zaidi. Muamue kwa pamoja, kwa maana mtoto akishajua akiwa na miaka 5, huyo mtoto tayari ana akili, kichwa chake kina akili, shauriana naye atakuelewa kuliko kumlazimisha. Watoto wengi wamemaliza vyuo, baada ya kumaliza vyuo, kwa sababu kozi ya kuipenda alichaguliwa na wazazi na akaona nisigombane na mama na baba, akaenda kusoma. Mwisho wa siku leo wameishia kufanya kitu tofauti na ambacho wamekisomea. Tuishi maisha na ndoto za watoto wetu. Sisi tumepewa kama mawakili wa kuwalea hawa watoto ili wafikishe hatima zao. Hatujapewa kuwakandamiza wafanye wanachokitaka au tunachokitaka sisi. Tunao wajibu kama wazazi kuwasaidia wavuke wanapotaka. Nimeona mabinti wengi sana wakitaka kufanya boxing, mambo ya ngumi. Mzazi anasema unaanza mambo ya ngumi tena, unaanza mambo ya kupiga watu. Ata apigi watu kienyeji, na tunafahamu mabondia huwa wapigi watu na sheria hiyo waruhusu, lakini tuwasaidie watoto hawa wafikishe ndoto zao. Wengine wamependa michezo, wengine wamependa kucheza hata utamaduni, ngoma, wamependa. Leo hii ndoto zao zimekufa, wameishia pabaya. Kuna wengine ni waandishi wa habari, lakini mzazi unasema hapana, sitaki uwe mwandishi wa habari, natamani uwe kama mtoto wa kaka yangu anafanya kozi fulani na anasoma mahali fulani na ada ninayo nitakupeleka. Hatuishi ndoto za watoto wetu. Tuwasaidie wavuke, wafike wanapotaka.